Sijui kama uliwahi fikiria ya kwamba kuna maombi ya kufunga ambayo Mungu huwa anakataa. Maombi ambayo mtu ameomba kwa sababu ya faida yake mwenyewe na sio faida ya uhusiano wake na Mungu, hata yakawa ya kufunga, huwa yanakosa kujibiwa. Jina langu ni Mwalimu Philipo na leo tunaongea habari ya maombi ya kufunga na kuomba. Karibu tuandamane hadi tamati. Tunapoongea juu ya maombi ya kufunga na kuomba leo, nitakuwa nikikuonyesha mambo kadhaa katika somo hili ambayo yataweza kukusaidia sana katika maisha yako unapoendelea kukaa katika dunia hii. Mojawapo ya vitu ambavyo tutaangalia siku ya leo ni sababu 10 ambazo ni kwa nini ufunge na uombe na ni faida gani ambao unapata katika hiyo. Lakini napenda tutangulie kwa kusema hivi. Maombi ya kufunga yana nguvu sana. Ni maombi ambayo kama ulijaribu kuomba bila kufunga ikashindikana, ukiongeza kufunga huwa unaanza kupata jibu la maombi yako. Lakini tunavyosema ni kwamba kuna aina mbili za maombi. Kuna maombi ya kufunga ambao hujibiwa na kuna maombi ya kufunga ambayo hayajibiwi. Maombi ya kufunga ambayo hayajibiwi ni yale ambayo mtu anafunga kwa sababu kulikuwa program ya dini na akafunga tu kwa sababu kanisa lao ama dini yao inafunga, na alipomaliza akamalizia na fujo, akamalizia na uhusiano mbaya, akamalizia na maisha ya dhambi. Hayo ni maombi ambayo hayafikii Mungu, ingawa kwamba mtu aliona njaa. So kuna kufunga ambako hukataliwa na kuna kufunga ambako hukubalika. Na leo tutakuwa tunaongea juu ya kufunga kunakokubalika, the acceptable prayer and fasting. Kabla ya kuangalia juu ya acceptable prayer and fasting, tutataka kuangalia mifano ya watu waliofunga katika siku za Biblia ama siku za zamani. Mtu wa kwanza tunayemuona katika kufunga kwake na kuomba anaitwa Musa. Musa ndiye tulimuona akifunga na kuomba na kutafuta Mungu kwa siku 40. Akamaliza hapo, akakaa tena, akaanguka tena mbele za Bwana, yuaomba siku 40. Musa mmoja wapo wa watu tunajua walifunga. Mtu wa pili ambaye tunaona alifunga, in fact alifunga publicly kwa sababu alifunga pamoja na Waisraeli wote walipokuwa katika nchi fulani inaitwa nchi ya mfalme Ahasuero. Walifunga Esther na wana wote wa Israeli. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu tunayeona ambaye alifunga anaitwa Nehemia, wakati alikuwa anataka kwenda kujenga ukuta wa nyumba ya Bwana uliokuwa umevunjika. Mtu wa nne tunaona ni mtu anaitwa Ezra. Ezra alikusanya watu pahali pamoja chini ya mti fulani mahali panaitwa Ahava, ndio waweze kufunga na kuomba kwa siku mzima. Mtu mwingine tunaona aliomba kwa siku 21 anaitwa Danieli. Alafu wana wa Israeli pia walikuwa wanafunga, lakini kufunga kwao kulikuwa hakukubaliki sana vile, kwa sababu hawakuwa wanafunga wakifuata taratibu ya venye kufunga kunafaa. Alafu Tunaona Yesu alifunga siku 40 kabla ya kuanza huduma yake. Pia tunamuona wanafunzi wa Yohana wakija kwa Yesu na kumuuliza Yesu, wanafunzi wa Yohana huwa wanafunga, ni kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia wanafunzi wakati wako na Yesu walikuwa ni kama bibi harusi wakiwa na bwana harusi, hawawezi kufunga siku ya harusi. Lakini akasema kuna siku ambao bwana harusi ataondolewa nao watu watafunga. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamaanisha ipo siku ataondolewa, alafu hawa watu ambao walikuwa hawafungi ambao ni wanafunzi wake wataweza kufunga. Kwa hivyo Yesu alionyesha kwamba akiondoka wanafunzi wake wataendelea kuomba. Pia tunaona kanisa la Antioch walikuwa wanaomba na kutafuta Mungu, ndio Mungu akawaongoza venye wataweza kupanga uongozi wa kanisa yao na kuifanya ile kazi ya Mungu vile Roho Mtakatifu alivyokuwa anataka. Na hao wakiwa watu kadha ni mifano mizuri ya kutuonyesha ya kwamba fasting it's biblical. Kufunga ni kibibilia. Kufunga kuna, hata kama hakuna amri katika Biblia inasema fungeni, lakini kufunga huwa kunabadilisha mambo. Kufunga ni nini? Kufunga ni kujinyima chakula na kujinyima raha ambazo zinaweza kukuzuia kumkaribia Mungu. Kujinyima raha na kusimama katika maombi, kutenga wakati wa kuomba ukiwa umejinyima chakula na umejinyima raha ambazo zinaweza kukuzuia kumkaribia Mungu. Haya, sasa tuangalie sababu za kufunga na kuomba. Na katika kuangalia sababu tutakuwa tumeshikanisha pia na faida. Number one, kwa nini watu wafunge na kuomba? Ni kwa sababu ya uponyaji wa nchi. Yesu alisema hivi. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kufunga na kuziacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, Mungu anasema nami nitawasikia nikiwa juu na nitaiponya nchi yao. Kwa hivyo watu huwa wanafunga ndiyo nchi ipone. Tunaona pia kule Ninawi wakati ambao Yona alipeleka habari ya kwamba Mungu ataangamiza ule mji kwa sababu madhambi yake yamekuwa mengi sana. Tunaona mfalme aliagiza taifa nzima lifunge na kuomba siku 3 ili Mungu awaponye. Kwa hivyo sababu moja kubwa kwa nini watu hufunga na kuomba ni kwa sababu ya kupona kwa nchi yao. Na kama basi maombi ya kufunga na kuomba yanaweza ponya nchi, ina maana kwamba pia yanaweza ponya watu walio wagonjwa katika miili yao. Kwa hivyo sababu moja kubwa ni uponyaji. Sababu ya pili ni kwa sababu ya kunyenyekea mbele za Mungu, to humble oneself. Kunyenyekea mbele za Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema katika James chapter 4 and verse 10, nyenyekea mbele za Bwana na yeye atakuinua. Kwa hivyo njia ya kunyenyekea mbele za Mungu ni kufunga na kuomba, na kwa kufanya vile Mungu anakuinua. Jambo lingine kwamba inatupasa kufunga na kuomba ni kwa sababu ya kupata breakthrough. Kupata upenyo katika maeneo ambayo tunaona Ni magumu sana kupata upenyo. Kwa mfano, Esther aliona ako karibu kuangamia na alikuwa aangamie pamoja na Waisraeli wote. Na mumewe ambaye alikuwa mfalme wa nchi ile akamwambia, usikuje kuniona kabla sijakuita. Na sheria ilikuwa ukienda kumuona kabla hajakuita unauawa. Lakini akauliza kwamba waweze kuomba, Waisraeli wenzake waweze kufunga na kuomba pamoja na yeye siku 3, ndio apate breakthrough ya kuweza kwenda kuona mtawala wa ile nchi. Basi walipofunga na kuomba siku 3, yeye alipoenda kwa mfalme, mfalme alimnyoshea fimbo. Baada ya kusema uawe, akamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa hivyo kufunga kunaleta upenyo. Breakthrough. Kule ulikuwa hungeweza kupenya, huwa unaweza kupenya kwa sababu ya kufunga na kuomba. Pointi ingine ya kwa nini tufunge na tuombe ni kwa sababu ya rehema za Mungu katika safari. Wakati unataka kusafiri na hujajua ile safari, unaona ni kana kwamba iko na vitisho, unaweza kufunga na kuomba, kuomba rehema za Mungu katika safari. Mtumishi wa Mungu anaitwa Ezra alitaka kusafiri, na safari yake njiani alikisia huenda ikawa na maadui. Na kwa sababu alikuwa ameongea na mfalme, akamwambia juu ya nguvu za Mungu. Aliona haya kumwomba mfalme ampatie kikosi cha askari wamlinde njiani. Kwa hivyo akaita wapendwa, wakashinda siku nzima chini ya mti fulani karibu na mto unaitwa Ahava. Wakafunga na kuomba siku nzima, wakiomba rehema za Mungu na ulinzi katika njia. Kwa hivyo wakati unataka kusafiri na safari hiyo unaona kama itakuwa na vikwazo vingi, unaweza kufunga na kuomba. Jambo lingine, kwa nini ambao tunafaa kufunga na kuomba ni kwa sababu ya kudumisha uamuzi wetu wa kumtumikia Mungu. Mfano ni Danieli. Danieli alikuwa ameamua katika moyo wake hata jichafua na pombe ya mfalme na nyama zilizotolewa kafara kwa mashetani. Lakini sasa wakawa wanamfuata sana na akawa anajaribiwa sana kwa njia nyingi mpaka kutupwa katika shimo lililokuwa na lions, simba. Ikabidi afunge na aombe. Lakini zaidi sana ya hiyo ni kwamba alikuwa amesoma Biblia na akajua ya kwamba kuna wakati Mungu alikuwa amesema atawarudisha Waisraeli katika nchi yao. Na yeye akiliangalia hili ni kama hakuwa anaona likitimia. Kwa hivyo akafunga na aombe ndio aweze kupata ufunuo wa kutoka kwa Mungu juu ya yale maandiko alikuwa ameyasoma, na Mungu akamfunulia. Tuna sababu ingine kwa nini watu huwa wanafunga na kuomba. Watu hufunga na kuomba ili wapate imani ya kung'oa mapepo. Yesu alikutana na wanafunzi wake, walikuwa wamejaribu kufunga na kuomba waondoe pepo ambazo zilikuwa ndani ya kijana mmoja. Lakini walikuwa wamejaribu sana kung'oa ile pepo ikashindikana. Yesu alipokuja akatokea katikati yao, akang'oa lile pepo, na wakamuuliza Yesu, mbona tulishindwa? Yesu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini akawaambia mkiwa na imani kama chembe ya haradali, yaani kama mbegu ndogo, kama mbegu ya wimbi, mtaweza kuambia mlima huu toka hapa enda kule, na huo mlima utaweza kuwatii. Yaani baadaye Yesu akawaambia, lakini aina zingine kama hii pepo usipofunga haiwezi kwenda. Kwa hivyo tunaona mambo mawili hapo. Number 1, Yesu anawaambia mlishindwa na kuifukuza juu hauna imani. Number 2, Yesu akawaambia mlishindwa na kuifukuza kwa sababu hamukuweza kufunga na kuomba. Kwa hivyo mtu huwa anaomba apewe imani ya kufunga na kuomba, ama unafunga na kuomba ndio uweze kupata imani ya kung'oa mapepo. Sababu ingine kwa nini tufunge na tuombe ni kwa sababu ya kupata guidance ya Mungu katika kuchagua leaders. Leaders watakaoshikilia kazi ya Mungu. Wanahitajika watu ambao wamechaguliwa na Mungu katika hizo mianya, katika hizo nafasi. Na Mungu hunena na watu, lakini ukiangalia katika Biblia inaonyesha kanisa la Antiokia walikuwa wanafunga na kuomba, na Roho Mtakatifu akaongea akasema, nitengeeni Barnaba na Paulo kwa sababu ya ile kazi niliyowaitia. Kwa hivyo walikuwa wanafunga na kuomba. Ni vyema kufunga na kuomba kabla hamjachagua viongozi wa kanisa. Angalia hata Yesu kabla hajachagua wanafunzi wake 12 watakaomfuata, maandiko matakatifu yanasema alipanda juu ya mlima akakesha na kuomba usiku mzima ndio aje awachague. Lakini sisi inatupasa kufunga na kuomba ndio tuweze kuisikia sauti yake akisema, huyu ndiye niliyemchagua atakayeshikilia idara hii. Sababu ingine ambayo mtu anafaa kufunga na kuomba ni kitu kinaitwa restoration of the broken wall. Kama kuta zimebomoka, kama wakati wa Nehemia. Nehemia aliambiwa kuta zimebomoka na malango yamechomwa na moto. Akaanza kufunga na kuomba ili Mungu aweze kuleta uregesho. Kama katika maisha yako unaona kuna gates ambazo zimevunjika, ni lazima kumuomba Bwana. Kama kuna mianya ambayo imefunguka na shetani anaingia na kuangamiza, inafaa kutafuta namna ya kufunga na kuomba upate kushinda katika hali hiyo. Sababu ingine kwa nini tufunge na tuombe ni kwa sababu ya kujitayarisha kuingia katika kazi, preparing to enter into the work of the Lord. Tunaona Musa akijitayarisha kuwakomboa na kuwabeba wana wa Israeli, alifunga siku 40. Tunaona Yesu anapojitayarisha kwa ajili ya kuikomboa dunia kutokana na vifungo vya dhambi, alifunga siku 40. Kwa hivyo hatusemi ufunge siku ya 40, lakini tunasema nini? Tunasema ujitayarishe katika maombi ya kufunga na kuomba before you start any project. Hata kama utafunga siku moja ama mbili au tatu, hakikisha kabla ya any project umefunga na kuomba ili Mungu akutangulie. Sababu ile ingine ambao lazima tuweze kuomba pamoja ama kufunga na kuomba ni kuweza kumngojea Bwana anene na maisha yetu na atuhuishe. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wale wamngojao Bwana, hiyo ni Isaiah 40 verse 20, verse 31, kwamba wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Kwa hivyo huo tunamngojea Bwana katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Basi sababu ingine kwa nini tuweze kufunga na kuomba ni ili tuweze kumukanyanga shetani na nguvu zake. To trample over Satan and his power. Kama nguvu zake ziko ndani ya watu ama ziko ndani ya hali fulani, ama ndani ya miili yetu. Tukifunga na kuomba, shetani na nguvu zake zinaenda. Pia kuna sababu ingine kwa nini tufunge na kuomba, na ndio sababu ya mwisho hapo, ni kwamba huwa tunafunga na kuomba ili tuweze kuutiisha mwili. Watu wengi waliorudi nyuma walirudi nyuma kwa sababu walishindwa na mwili. Na Paulo akiandikia kanisa la Wagalatia aliwaambia hivi, enendeni katika roho na wala hamtazitimiza tabia za mwili ama tamaa za mwili, kwa sababu mwili huwa unatamani ukishindana na roho, na roho inatamani ikishindana na mwili. Na alisema hamwezi kufanya mnalolitaka kwa sababu ya hizi tamaa. Lakini akasema mkiongozwa na Roho Mtakatifu hamko chini ya sheria. Kwa hivyo njia moja ya kufunga, sababu moja na faida moja ya kufunga na kuomba ni kuweza kuomba Roho Mtakatifu akuwezeshe kuutiisha mwili, because mwili si pepo, hauwezi tolewa, lakini mwili unaweza kaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Basi tuangalie aina mbili za prayer and fasting. Aina ya kwanza inaitwa absolute fasting. Absolute fasting ama absolute fasting ukipenda, ni maombi ambao haukuli na ukunywi. Hiyo ndio maombi Petro and Mtume Musa alitumia. Unaomba, aliomba siku 40, hakula na hakunywa. Lakini Biblia inasema wakati Yesu alikuwa jangwani hakuwa anakula, lakini haisemi hakuwa anakunywa. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba alikuwa anakunywa maji. Maanake shetani hakumjaribu na maji, alimjaribu na chakula. So kuna uwezekano alikuwa anakunywa maji aliyokuwa huko jangwani. So Yesu alifunga siku 40, 40 days. Lakini mtu kama Danieli alifunga siku 21 wakiwa na ndugu zake Shadrach, Meshach na Abednego kwa sababu ya kuangusha ngome zilizokuwa zinatawala Babylon, ngome za uchawi, wapiga ramli, wasoma nyota, waganga na waganguzi. Walikuwa huko na kuwashinda, ilibidi hawa wajipeane kwa uongozi wa Roho Mtakatifu katika kufunga na kuomba ili waweze kushinda hizi pepo. So wakafunga siku 21. Malaika wa Bwana alipokuja kumletea ujumbe, akamwambia, nimekuletea ujumbe lakini nimewacha wengine huko juu ambao nikiondoka tu watarudi waifunge ile bingu. Kwa hivyo aliomba siku 21 ndio maombi yaweze kuja. Mungu akatuma malaika akasema hivi, nilitumana jibu siku ya kwanza, lakini hizi siku zote 20 adui amekuwa akimenyana na malaika wangu kumzuia aweze kukufikia. Na kwa hivyo Mungu alihakikisha ya kwamba kuna njia maalum ambayo watu wanatumia katika kuaccess ushindi kwa mambo yale wanakutana nayo. So njia ya kwanza ni absolute fasting. Absolute fasting. Hiyo ukuli kitu, ukunywe kitu. Lakini kuna partial fasting kama hiyo tunasema Danieli alifanya. Partial fasting ni unakula kitu kidogo. Unaweza kula maboga, ama unaweza kunywa kauji. Unahakikisha kuna kitu inaingia kwa hiyo tumbo. Haufungi kila kitu, unafunga partial fasting. Haya, mtu kama Ezra, yeye alifunga siku moja tu kwa sababu ya safari. Alafu siku ya pili yake akaanza safari pamoja na wale walikuwa wanaenda nao, wakasonga. Alafu Nehemia anasema yeye alifunga tu kwa siku nyingi mpaka uso wake ukaanza kuonyesha anafunga. Pia tuko na Esther na wana wa Israeli walifunga siku 3. Kwa hivyo kibibilia hakuna sheria ama kanuni inasema lazima ufunge siku 3 ama ufunge siku 21 ama ufunge siku 40. Lakini kanuni iliyoko ni Ukubali Roho wa Bwana akuongoze katika kufunga na kuomba, na iwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hivyo, nimekuja hapa kwa sababu ya kukuencourage mpendwa mtazamaji wangu. Nikwambie kuna mambo mengi yanaonekana kama yamekwama katika maisha yake, lakini dawa yake ni kufunga na kuomba. Lakini wakati mtu anafunga na kuomba, kuna hali fulani humpata inaitwa hali ya njaa. Na kama umepatwa na njaa, saa ingine huwa unashindwa kuomba. Ila ningekwambia hicho kiapo cha kukaa hapo mbele za Mungu usiache. Wakati umeshindwa na kufunga na kuomba, kuna mambo mawili muhimu. Huo ndio wakati wa kusikiza Mungu atasema nini, na namba 2 ndio wakati wa kujisomea Biblia. Sasa kujitayarisha kwenda kwa kufunga na kuomba ni hivi. How do you prepare to go pray and fast? Number 1, ndio uweze kwenda kufunga na kuomba, lazima uwe na jambo fulani. You don't just fast. Fasting is not starvation. It's not just going without food. Kufunga si kuacha chakula tu, ni kutenga wakati na Mungu. Uwe na wakati na Mungu. Kwa hivyo, what you do, number 1, unakuwa na jambo maalum ambalo linakusukuma kuomba. Esther alisema mniombee nipate breakthrough hapa. Okay? Number 2, umwombe Mungu akusamee na akutakase. Ndio wakati unaingia katika kufunga na kuomba, uombe maombi yaliyo mazuri na yanakubalika. Na kwa wale watu ambao wameoa, Biblia inasema msikaribiane kimwili wakati mnafunga na kuomba. Mnatenga huo wakati kwa ajili ya Mungu. Ya nne, ikiwa unaenda maombi ya siku nyingi, usianze kufunga chakula chote siku ya kwanza. Siku ya kwanza unaweza kula 50%, nusu ya sahani ile unakulanga. Siku ya pili unakata ile nusu inakuwa robo. Siku ya tatu unaweza kula maboga peke yake. Siku ya nne unaweza kunywa uji. Siku ya tano ukunywe supu. Siku ya sita ukunywe juice. Kutoka hapo uende na maji mpaka hizo siku unazotaka. Sawa? Hiyo ndio njia ya kujitayarisha kuingia katika kufunga na kuomba. Ya tano, hakikisha kama mnaishi na mtu na ni mtu ambaye ni wa imani moja na wewe, na kuna huwa mnakula pamoja, mnafanya mambo mengi na yeye, usimfiche, mwambie niko kwa mlima ninafunga na kuomba nikitafuta Mungu, ndio asikushangae kwa nini hufanyi mambo mengine. Those are 5 points jinsi ya kujitayarisha kufunga na kuomba. Haya, nikupatie pointi zingine kadhaa jinsi ya kufungua. Manake kuna watu ambao hufungua vibaya. Akifungua vibaya anagonjeka. Hata kuna story ambao huwa tunapewa na mtu anaitwa Myles Munroe ambaye alirekodi video yake miaka iliyopita. Siku hizi alienda kupumzika kuwa na Bwana Yesu. Lakini alituambia kuna family huko ng'ambo walifungua vibaya mpaka baadaye wakaaga dunia. So kuna vile unaweza jitayarisha kwenda kufunga na kuna vile unajitayarisha kufungua. Ikiwa ni fasting ya muda mrefu, unafungua polepole. Haugojei kwamba umalize kufunga ndio uende uangukie sahani. Mimi sikujua haya, lakini kwa siku nyingi kuna wakati nilifunga siku kadhaa na nilipoenda kufungua nikasikia niko na njaa sana, kwa hivyo nikaitisha kila chakula kadhaa pale. Na hivyo ndivyo tumbo langu, kwa sababu lilikuwa limekaa siku nyingi bila kula, lilivyonisumbua. Lakini baadaye Yesu kwa neema yake aliniponya. Wewe nawe usiwe mtu wa kufungua kwa namna ambayo itaathiri afya yako. Mtu hufungua vipi?
Wakati unafungua, hakikisha umekula chakula kidogo kwanza. Unakaa kwanza, unakunywa kama ni maji, unajipea break. Baadaye unaweza kunywa hata kama ni chai, unajipea break. Baadaye unakula chakula. Ukikula chakula ama unakula matunda, unakaakaa madakika kadhaa, baadaye unakula kile chakula. Usiharakishe kula chakula chote in one sitting. Na wasomi wanasema jaribu sana usile mkate ama ngano iliyo na yeast, sana sana iko na hizi dawa za kufurisha mikate, kwa sababu huwa zinaathiri afya. Ikiwezekana, fungua kwa kutanguliza tumbo lako na maboga, cabbage, sukuma wiki, spinach. Sukuma wiki si sawa sana juu ya acid, lakini spinach na mboga zingine ambazo hazinanga acid. Uweze kufungua na maboga. Baadaye hapo katikati unaweza weka protein, alafu umalizie na starch. Alafu ukifanya hivyo, usikule chakula kingi, kula kidogo. Ukikaa masaa kadhaa ukule tena. Hivyo ndivyo utakavyofungua vizuri. Na kama ulikuwa umeenda maombi ya siku nyingi, usifungue siku ya kwanza na chakula. Fungua polepole tu vile ulivyoingia katika maombi ya siku mrefu. Anza hiyo chai, uji, supu, uji, matunda, hivyo hivyo, maboga, protein, finally starch. Kwa hivyo unaweza fanya hivyo pole pole, ndio usiweze kuwa na matatizo ya afya. Kufunga kuna faida nyingi, lakini kuna watu ambao hushindwa na kufunga. Ikiwa mwili wako una matatizo, kuna watu wanakuwa na magonjwa fulani ambayo yanawazuia kufunga, na kanisani mmeambiwa lazima mfunge. Hakikisha mchungaji wako amejua ya kwamba wewe hautakuwa pamoja na wao katika kufunga, ili watu wasianze kushangaa, mbona watu wote walisema wafunge na wewe haukufunga. Kama mwili wako kwa namna fulani juu ya magonjwa fulani unashindwa kufunga, hakikisha umewaambia watu waweze kuomba pamoja na wewe. Nimekuletea mambo haya ya kufunga na kuomba ndio ujue ya kwamba hii si kitu kiko katika New Testament, kiko pia katika Old Testament tumekiona. Kwa hivyo swala hili la kufunga na kuomba halikuja na Yesu, lilikuwako duniani hata miaka ile. Watu wamejua njia ya kupata breakthrough katika maisha ni kufunga na kuomba. Njia ya kufukuza pepo zinazokusumbua, zinasumbua watu wenu ni kufunga na kuomba. Njia ya kupata access kwa wakuu ni kufunga na kuomba. Njia ya kupata rehema za safari ni kufunga na kuomba. Kama kuna mambo ambayo unaona ni magumu, funga na uombe. Na kama unataka kuanzisha project ama kuanzisha kanisa ama kuanzisha ministry, tenga wakati ufunge na uombe. Na ukiweza, kama mko kama jamii, mnaweza funga kama jamii, kwa sababu kuna priest mmoja alisema, the family that prays together always stays together. Napenda niachie hapo kwa leo na nikwambie, kuanzia sasa uwe mtu wa kutengeneza program yako ya kufunga na kuomba. Lakini kama mwili wako unalemewa, si lazima uende siku nyingi. Hata siku moja Mungu anasikia, hata siku mbili Mungu anasikia, hata siku tatu Mungu anasikia. Kwa hivyo usiingie majaribu ya kufikiria lazima uende siku 21 ama siku 40. Zile ambazo mwili wako utaweza, funga hizo. Kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu. Yesu aliongea habari yake. Mtu huyu alikuwa yeye anafunga mara mbili tu kwa wiki.
Alikuwa anafunga mara mbili. Kwa hivyo angalia katika Biblia tunamwona Ezra alifunga siku moja. Huyo mtu Yesu aliongea habari zake alifunga siku mbili. Esther akafunga siku 3. Unaona? Alafu sasa Nehemia akafunga siku nyingi, hatuambiwi ni ngapi. Nani mwingine hapa? Danieli akafunga siku 21. Na nani mwingine? Yesu wakiwa na Musa kabla ya Yesu, alafu Yesu baadaye akafunga siku 40. Kwa hivyo watu wanajua iko nguvu katika kufunga na kuomba. Kwa hivyo kufunga na kuomba kuna kuintroduce katika ulimwengu wa roho ili upate uweza wa kupambana na ngome zile ambazo huzuia upenyo, zinazuia miujiza, zinazuia baraka, zinazuia kibali. Na unapofunga vizuri, baadaye utaziona baraka za Bwana, nira zikivunjika, watu wakipona, nchi ikipona, kwa sababu umejua kufunga na kuomba na kutubu dhambi na kunyenyekea mbele za Mungu. Wapendwa, ningependa tuziombee zile nchi ambazo ziko na shida na matatizo na magumu, na ningependa nikuulize, chukua muda ufunge na uombe, na utaona nguvu iliyoko ndani ya kufunga na kuomba. Napenda nikomee hapo kwa leo, na mimi nakwambia hivi, ikiwa utafunga utaona majibu ya maombi. Ikiwa utafunga na kuomba, Mungu atakuthibitishia ya kwamba yote yanawezekana. Basi kumbuka kulike kama umebarikiwa na mafundisho haya, kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea video zetu na mafundisho yetu tunapoyatoa siku nyingine. Kwa hayo na mengine mengi ambayo tutaendelea kuwa nayo katika siku zijazo, nakomea hapo na kusema Mungu akubariki na Yesu akae na roho yako. Hadi kipindi kingine kijacho, ni mimi wako Mwalimu Philipo, mwalimu na mshauri wa jamii. Mungu akubariki, amani iwe nawe. Asante.